Uko vizuri?
Niambie, niko poa.
Bana, leo tumewashuhudia Simba Sports Club wakipata pointi zao tatu muhimu kutoka kwa wanajeshi hawa JKT Tanzania. Umeuonaje mchezo?
Tumepata. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini Simba timu bora, tukikutana na timu ngumu na sie tunafanya maamuzi magumu. Kama unavyojua kocha mwanzo aliweka rotation kidogo baadhi ya wachezaji, lakini baadaye ukaangalia kwa kuwa yeye fundi akafanya sabu zake za kiufundi, ukaona juu pale akatoa hajaacha striker, umeona, baadaye akamleta kumalizia hiyo game. Kwa hiyo mambo mazuri, lakini leo kila mchezaji kaonyesha uwezo wake. Tumecheza soka safi kabisa wana Simba, tumeona burudani huku tukiwa tunafurahi. Kwa sababu mpira wakati unachezwa sie wenyewe tuna pasi zinavyopigwa tunaondoka, lakini tuwashukuru na wenzetu. Huwezi kumsifia baba yako ana mbio kuliko yule asiyomkimbiza. Yule anayomkimbiza ana kasi zaidi na yeye anazidi kuzidisha kasi, ndio maana hivyo. Kwa hiyo tuwashukuru pia na JKT wamekuja na mchezo mzuri. Mchezo ulikuwa wa kiupinzani, lakini mwisho wa siku tumelamba pointi tatu, tofauti na michezo mingine yoyote ambayo inayochezwaga mtu anachezea 5, anachezea 6 wakikutana na jamaa zetu. Lakini umeona JKT leo kaja kwetu kaweka heshima, lakini na yeye kapambana. Mwisho wa siku tumeambulia goli moja pamoja na nafasi nyingi tumekosa, tunashukuru Mungu.
Imekuwa 1-1 mchezo wa pili mfululizo, inaashiria nini?
Ukiwa na mechi ambayo kila mtu anataka matokeo, basi ukipata moja kama umepoteza nafasi nyingi. Simba tuna utaratibu wa kukosa sana nafasi, lakini tukija kukaa vizuri tukiwa tunazipata hizi nafasi, basi kila mtu atachezea nyingi nyingi.
Viporo vinaisha, lakini taarifa za kutocheza mechi ya dabi zinaendelea. Kuna namna inawatikisa
Hii watasema na ile mechi wanasema hawaendelei, hawachezi kwa sababu baada ya kuona mechi ya juzi imeisha dhidi ya Mashujaa, lakini baada ya mechi hii pia inaisha, ile hatuchezi itazidi kupigiwa kelele. Itazidi kupigiwa kelele. Wanachotaka wao waone Simba anapoteza mchezo kama huu, alafu wanaweza watasema watacheza.
Kwa hiyo Mzaramo, tuseme matokeo ambayo Simba Sports Club wanayapata sasa hivi ndio chanzo cha Young Africans kukataa mechi ya dabi.
Ile kama danganya toto tu. Kabisa. Unajua washatumia pesa zao nyingi nyingi sana kwa sababu wachukue ubingwa, na walitegemea mechi zinazobakia 5 6 wao wawe washatangaza ubingwa, lakini msimu huu wa ubaya ubwela, kila wakiangalia akiweka mguu wake mguu wangu uko mbele, nikiweka mguu wangu mbele wake uko nyuma. Unajua ana mechi nyingi laini, ana mechi nyingi laini, ana mechi ndogo ngumu. Hizo ndogo ndo ambazo ameshindwa yeye kufaulu, lakini zile mechi laini zote amekula. Nikisema vipi? Ana timu alizoziwekeza, hamna hata timu moja iliyoambulia kupata pointi moja kwa ndugu zetu Ngogwe. Hata timu moja kama ipo, mimi nakugea 500,000 hapa hapa.
ambayo
Yaani kacheza na timu aliyomdhamini alafu akatoka labda draw bila bila 1-1, akaambulia pointi moja yule, pointi moja Yanga. Hakuna hata moja.
Ile Mzaramo si kiwango cha timu.
Sawa, ukisema kiwango na sie tutakwambia walienda kucheza kule juzi. Wamecheza na Zimamoto, tumeona 1-0 kwa tabu, watu jasho linawatoka. Amecheza na JKU kwa tabu, si watoto wadogo wale, timu ndogo ile. Mbona hatujaziona zile 5-5? Umeelewa? 5-5 hatujaziona. Leo hii Simba anapata tabu, lakini Azam anapata tabu zaidi kwa sababu hiyo ya wale wana timu zao ambayo walozidhamini 6 lazima. Zile timu zote pointi 6 lazima, nyumbani na ugenini. Hakuna hata moja inaonyesha ushindani kwamba ikamzuia Yanga kuonyesha kwamba alikuwa mashujaa. Unajua huyu JKT alikuwa na tayari washamuingiza, walitaka kuingia mchezo wa upato. Hey, wakati wanacheza nao walitaka wakate keki nini ujamaa. Yule goalkeeper walisema watamsajili voice kibao na nini, lakini mwisho wa siku yule goalkeeper akaambiwa huo mtego, hawa sio watu wazuri, wanataka lao hawa. Lakini mwisho wa siku ililetwa na keki ya Chasambi hapa. Haikukatwa keki ya Chasambi hapa kwenye hapa Meja General Samuel. Keki ya Chasambi ililetwa, wakasema mpira ukiisha tutakata na nini, lakini hawakukata. Kwa hiyo ina maana hawa wapo kwenye mpira wanauchafua. Lakini sasa hivi maneno kumuona Simba yuko kileleni, Simba anakuja na Simba huyu ni mkali. Mwaka jana, mwaka juzi walifanya maisha yao ya kuweza kuwalaghai wachezaji wetu. Umeona? Lakini mwisho wa siku baada ya wale kuwatema, wao wameishi nao.
Lakini wengine wako huko wanacheza huko kwingine. Unawaona huko wanapocheza mpaka kulia wanalia, ina maana hakuna ile nani. Lakini huko walikuwa wakifungwa wanacheka. Visigino kila siku vinabanduka. Visigino vinaharibika, vina majipu kila siku. Mtu anajifanya kaanguka tufungwe. Kwa hiyo ina maana Simba hii ilochaguliwa na uzuri, mwekezaji karudi, amewekeza kweli kweli. Vijana wadogo wadogo wote wana hali na morali ya kucheza mpira. Wanacheza mpira vizuri, ndio maana unaona hivyo. Leo Simba inacheza fainali shirikisho. Sasa utamkuta mtu anakwambia Simba hii tofauti na ile na ile na ile. Simba hii ya vijana, vijana wana morali, wana hali, wanataka mafanikio. Wakiendeshwa na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma mtu mzima, lakini ndo mtu anayeupenda mpira na anayopenda kazi yake kuliko mchezaji yoyote. Ndio maana unamuona anakuwa na morali sana na ukapteni anapewa yeye. Kama Mohamed Hussein hayuko uwanjani, sio? Kwa hiyo ina maana tunawaheshimu wale walokuja, na naamini kwenye hii tutakapoenda kumletea Mama Samia kombe la shirikisho, tutakalileta hapa. Kwanza ile tunafuta ile habari ya medali, maana walikuwa kila wakati kama watoto wadogo, tuna medali. Tuna medali ile kwanza tunafuta. Sasa hivi haitakiwi kuzungumza kwa sababu hata mimi Mzaramo sasa hivi ninayo bado kupewa tu. Medali si ninayo bado kupewa. Ina maana ile kwanza nafuta, alafu na mimi nadai kombe.
Sio wapongeze kwa sababu wamekufungulia njia.
Finali walipata tu ndondokela kwa sababu wewe unaenda kucheza timu imeshuka daraja, iko daraja kwanza. Simba iko vizuri, tuna hakika.